إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى في كتابه المجيد: لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. أحبابي في الله، baada tuendelea na khutba yetu tukitarajia kuimaliza katika Ijumaa hii yetu ya leo chini ya unwani limadha kana wajibuna nahwa as-sahaba juz'an min wajibina nahwa dinina. Limadha kana wajibuna nahwa as-sahaba, kwa nini sisi Waislamu wajibu wetu katika kuwapa haki zao masahaba ni sehemu katika sehemu ya dini yetu? Hili ni suala ambalo tuliloliuliza katika khutba iliyopita, ikawa tuzungumza wajibuna nahwa sahaba, wajibu wetu kwa masahaba, haki zetu sisi ambazo Uislamu unatuwekea kwa masahaba ni yapi ambayo yatakaniwa tuyaamini kwa watu hawa watukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatakasa na kuwa radhi nao min fawqi sab'i samawat. Asema Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah, inna as-sahabata ridwan, inna as-sahabata radiyallahu anhum hamalatu hadha ad-din wa naqalathu lil-umma faqad sharrafahum Allah ta'ala wa akramahum بسماع دينه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشرفهم كذلك برؤية طلعته ومشاهدته صلى الله عليه وسلم، وشرفهم بسماع حديثه منه بدون واسطة، فرأوه وسمعوا حديثه وحفظوه ووعوه ونقلوه للأمة الإسلامية. Hii ndio jawabu ya suala ambayo tunauliza ya kwamba limadha kana wajibuna nahwa as-sahaba juz'an min wajibina nahwa dinina, kwa nini wajibu wetu wa kuwatekelezea haki au kuwapa haki masahaba ni sehemu katika misingi ya dini yetu? Kwa nini ni jambo ambalo la wajibu? Kwa sababu ya kwamba hawa masahaba.
Tukuza kwa kule kwamba wao ni watu ambao walioisikia dini hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu akawapa sharafu kwa sababu ni watu ambao waliokaa wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliwapa sharafu kwa kwamba ni watu ambao waliyasikia mafundisho ya Mtume basi na wasita au kupitia kwa mtu. Walimuona Mtume kwa macho yao, wakayasikia maneno ya dini kwa masikio yao, wakayahifadhi na wakayaleta mpaka katika umma huu. Leo hakuna hadithi ambayo ataipokea Muislamu kutoka mwanzo ya sanad mpaka kwa Mtume bila ya kupita kwa nani? Kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Kama tulivyosema katika Jumaa iliyopita, wajibu wetu kwa masahaba ni lazima tuamini anna as-sahabata kulluhum udul, ya kwamba masahaba wote ni waadilifu, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha haya katika Qur'an zaidi ya sura moja. Jambo la pili ambalo Muislamu atakaamini kwa masahaba, anna as-sahaba naqalatu hadha ad-din, masahaba ndio waliichukua dini kwa Mtume wakaisambaza ikafika kwetu. Halafu jambo la tatu, Waislamu lazima waamini ya kwamba anna alhaditha fi sahaba hadithun an ad-din, ya kwamba mazungumzo juu ya masahaba, tunapozungumza kuhusu masahaba tujue ya kwamba tunazungumza mambo miongoni mwa mambo ya dini, si kwamba tunazungumza hadithi za alfu laila wa laila. Tukitaja masahaba, tukitaja habari zao za kuhusu masahaba, tufahamu ya kwamba tunazungumza sehemu katika sehemu ya dini. Asema Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah, asema ya kwamba fa idha kana as-sahabatu bihadhihi ar-rutbatu al-munqiya wal-makan ash-sharifa fala yakunu al-hadithu anhum, afala yakunu al-hadithu anhum juz'an min al-hadith 'an ad-din wa hum naqalatuhu wa hamalathu lil-umma. Kullu hadith يبلغنا عن النبي صلى الله عليه وسلم يتوسط في إبلاغنا عن أحد من الصحابة. Ya kwamba asema Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, ikiwa masahaba na daraja hii ya tukufu ambayo waliokuwa nayo walafikia, je, haiwezekani ya kwamba mazungumzo juu ya masahaba ni sehemu katika sehemu ya dini? Taban. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo Muislamu ataka ayafahamu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ndio waadilifu, masahaba ndio watu ambao waliitukua dini mpaka kwetu sisi, na mazungumzo juu ya masahaba ni sehemu katika sehemu za dini. Ahbabi fillah, leo tumaliza kwa kuzungumza nukta muhimu sana na Waislamu yataka waifahamu ili wasipotoshwe na fikra ambazo potofu ambazo hazikujengwa katika misingi ya Kiislamu. Mawqifu almuslim tijahu sahaba, mawqifu almuslim, msimamo wa Muislamu upande wa masahaba. Je, i'tiqadi ya Muislamu kwa masahaba yataka iwe vipi? Uislamu wamfundisha nini Muislamu? Aamini vipi? Aitakidi vipi juu ya masahaba? Kwa sababu mtu kuamini masahaba na kuitakidi kwamba ni wema, juz'un min aqidati ahli sunna wal jamaa, ni sehemu miongoni mwa sehemu za misingi ya aqida ya ahli sunna wal jamaa. Asema moja katika wanazuoni waliopita wa salafu salih, wanazuoni wa ima ahli sunna wal jamaa, Al-Hafidh Al-Humaidi katika kitabu chake Sharh Sunna asema ya kwamba watarahumu ala ashabi rasulillah kullihim fa inna Allah azza wa jalla qala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman falam nu'mar illa bil istighfar faman sabbahum aw tanaqqasahum aw ahadan minhum falaysa ala sunnatihi wa laysa lahu al-fay'u haqqun. Asema Al-Hafidh Al-Humaidi, والترحم على أصحاب Ala ashabi rasulillahi kullihim, na kuwatakia rehma masahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu wote ni jambo ambalo ni haki na wajib. Fa inna Allah azza wa jalla, sababu Mwenyezi Mungu asema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao waliokuja baada yao, baada ya muhajirin na maansar, katika haki ambazo wanazozitekeleza kwa masahaba, yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana, ewe Mola tusamehe sisi, waliikhwanina, na ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, ambao waliotutangulia sisi katika kuamini. Ni kina nani hao? Ni masahaba muhajirin na maansar. Asema Alhafidh Alhumaidi, falam nu'mar, hatukuamrishwa sisi kwa masahaba illa bil istighfar, isipokuwa kuombea msamaha masahaba. Tulioamrishwa sisi ndani ya Qur'an al-istighfar min as-sahaba, kuwataka msamaha masahaba. Faman sabbahum, yoyote ambaye atakayewatukana, au tanaqasahum, au atakayewakosea heshima, au ahadan minhum, au akamtweza na kumkejeli au kumkosea adabu yoyote katika sahaba, falaisa ala sunnatihi, huyo atakuwa hayuko katika mwenendo wake. Walaisa lahu alfai'u haqqun, wala huyo hastahiki kupata mali ya fai ambayo Waislamu wanaopata kwa makafiri, ile ikiwao Waislamu watakapopata, mtu huyu hafai. Na ndiyo Al-Imam Al-Barbahari akasema, natarahamu alaihim, wajibu wetu sisi Ahlus Sunna kwa masahaba, natarahamu alaihim, twawatakia rehma masahaba, wanadhkur fadlahum, na tataja ubora wao masahaba, wanakufu an zalalihim, twajizuia kutaja makosa yao, wala nadhkur ahadan minhum illa bilkhair, wala hatutaji yoyote katika masahaba isipokuwa twamtaja kwa uzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, idha dhukira ashabi faamsiku, idha dhukira ashabi, watakapotaja masahaba zangu, watu wakaanza kuwataja masahaba wangu vibaya na kuwakejeli, faamsiku, fungeni midomo yenu, msiwataje kwa vibaya. Al-Imam Al-Humaidi atuambia katika kuashiria maneno haya, hadha mabhathun adhimun mutaalliqun bi ashabi rasulillah, huu ni mlango muhimu ambao unaofungamana na kutaja masala ya masahaba wa Mtume. Wa huwa min masail i'tiqadi ahli sunna wal jamaa, nao ni katika masala ambayo yanayofungamana na aqida ya ahli sunna wal jamaa allati nabbahu alaiha fi kutubi almu'taqadi was-sunna, ambao wanazuoni wameyataja wakatanabahisha watu katika vitabu vyote kwa sunna. Kwa sababu gani? Tahdhiran, kwa sababu ya kuhadharisha watu, watambihan, na kuwatanabahisha watu, min an taqa fi khilafi hadha almu'taqad, watu wasije wakaenda kinyume na i'tiqadi hii. I'tiqadi gani? I'tiqadi ya kuwarehemu masahaba na kutowatukana na kutowataja kwa vibaya. Alafu akasema fahubbu sahaba wataraddi anhum jami'an wa hifdhu fadailihim wama lahum min sabiqihi. Hubbu sahaba, kuwapenda masahaba ni wajibu, wataraddi anhum jami'an, na kuwatakia radhi wote na kuhifadhi fadla zao, wa nashru manaqibihim, na kueneza sifa zao, min sahihi i'tiqadi ahli sunna wal jamaa. Hii ni katika i'tiqadi sahih za ahli sunna wal jamaa, kuwapenda masahaba, kuwataja kwa vizuri na kuwatakia radhi na kuwarehemu masahaba, ndio i'tiqadi ya ahli sunna wal jamaa. Wa huwa min sifati ibadillah, nao ni katika sifa za waja wa Mwenyezi Mungu as-salihin, waliowema, almuttaqin, na waliowachaji Mungu. Wa mahabbatuhum dinun, na kuwapenda masahaba ni katika dini. Wa bughdhuhum, na kuwatukia masahaba, kufrun, ni ukafiri, wa nifaqun, na unafiq, wal iyadhu billah. Hii ndivyo hali ambayo ilivyo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao bora. Muislamu ambaye yeye ni katika ahlu sunna Ni kwamba akida yake yeye awe atawarehemu masahaba na kuwatakia radhi masahaba na kuwataja vizuri masahaba. Kinyume na hivyo ikuwatukana na kuwakejeli ni ukafiri na ni katika unafiki. Asema mwanachuoni Abu Ayyub bin Abi Tamima, man ahabba Aba Bakar faqad aqama ad-din, wa man ahabba Umar faqad awdaha as-sabil, wa man ahabba Uthman istanara binuri llah, wa man ahabba Aliyan faqad akhadha bil-urwati al-wuthqa, wa man ahsana ath-thana ala as-sahabati ala ashabi rasulillah faqad bari'a min an-nifaq, wa man tanaqqasa ahadan minhum aw abghadahu li shay'in kana minhu fahuwa mubtadi'un mukhalifun lis-sunnah was-salaf as-salih. Asema mwanachuoni Abu Ayyub ibn Abi Tamima katika maneno yake marefu ya kwamba waman ahsana ath-thana ala ashabi rasulillah, yule ambaye atawataja kwa uzuri masahaba wa Mtume, faqad bari'a min an-nifaq, atakuwa amejiweka mbali na unafiki. Ina maana faman sabbahum, atakayewatukana, fahuwa kafirun wa munafiq, huwa atakuwa ni kafir na mnafiq. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameisalihisha al-Imam al-Albani katika silsilatul ahadith as-sahiha na katika al-Jami' as-sahih, Mtume asema man sabba ashabi fa alayhi la'natullah wal malaika wan nasu ajma'in. Man sabba ashabi, yoyote ambaye atakayewatukana masahaba zangu, fa alayhi la'natullah, mtu huyu ana laana za Mwenyezi Mungu, wal malaika, na malaika, wan nasi ajma'in, na watu wote kabisa, watu wote watakuwa wamlaani. Ahbabi fillah, ahlus sunna wal jamaa, i'tiqadi yao siku zote masahaba wakitajwa wanasema radiyallahu anhu. Leo kuna watu ambao marafidha wakitaja masahaba wasema la'natullahi alayhi, ambao ni mashia. Kuna watu ambao mashia katika i'tiqadi zao waamini ya kwamba imamu wao Mahdi wanaomdai wao atakapotoka katika akhiru zaman atakwenda kumfufua Bibi Aisha katika kabri yake ampige mboko. Wanaamini masahaba wote waliritadi. Hawa hii ndio i'tiqadi ya mashia. Mwenyezi Mungu awape wanaostahili. Hivi ndivyo wanavyoitakidi, kinyume na Ahlus Sunna wal Jamaa. Ase amepokea al-Imam Ibn Asakir katika Tarikh Dimishq, asema al-Imam Abu Zur'a wasema idha ra'aita ar-rajula yatanaqasu ahadan min ashabi rasulillah fa'lam annahu zindiqun. Idha ra'aita rajulan, utakapomwona mtu yuwamtukana yoyote katika sahaba wa Mtume, fa'lam annahu zindiqun, jua ya kwamba yule ni mzindiq. Ahbabi fillah, Quran yatufundisha nini sisi Waislamu Ahlus Sunna tuwafanyie nini masahaba? Nasoma tena aya katika Suratul Hashr, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, watu ambao walikuja baada ya Muhajirin na Ansar mpaka qiyamu saa, watakiwa wao saa zote wawaombee maghfira, mioyo yao iwe misafi na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema al-Imam Ash-Shawkani katika tafsiri yake ya Fathul Qadir alipokuwa yuielezea aya kama hii, asema ya kwamba man lam yastaghfir lis-sahaba ala al-umum wa yatlubu ridwan Allah lahum faqad khalafa ma amara Allah bihi fi hadhihi al-aya. Asema al-Imam Ash-Shawkani, yule ambaye hatawatakia msamaha masahaba wote na kuwatakia radhi, atakuwa yeye amekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu katika aya. Fa in wajada fi qalbihi ghillan, atakapopata katika moyo wake kuna kifundo kwa masahaba, faqad asabahu naz'un min ash-shaytan, huyo ampatikana na pepesi za shaytan. Wa halla bihi nasibun wafir min isyan llah, na huyo atakuwa yeye amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu Wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika aya hii ambayo yenye kutuonyesha kwamba wajibu wetu kwa masahaba tuwafanye ni masahaba, twaona kwamba kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, sisi haki yetu kuwafanyia masahaba salamatu sadri tijahu sahaba, vifua vyetu lazima viwe visafi kwa masahaba. Vipi? Tusiwe na chuki na vifundo na hasad kwa masahaba. Jambo la pili, salamatu lisan, ndimi zetu, ulimi wetu utuuchunge kwa kuwatukana masahaba, bali badala yake tuwatakie rehma masahaba na kuwatakia radhi masahaba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Al-Aqidatu Al-Wasitiyya asema ya kwamba wa min usuli ahli sunna wal jamaa salamati qulubihim wa alsinatihim fi ashabi rasulillah kama wasafahum Allah ta'ala rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, miongoni mwa misingi ya kiitikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba wao moyo yao imesalimika na kuwachukia masahaba na ndimi zao ziko safi na kuwatukana masahaba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akasema katika hadithi, la tasubbu ashabi, musiwatukane masahaba zangu. La tasubbu ashabi, musiwatukane masahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kauli ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, lau anfaqa ahadakum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, lau mmoja wenu yuwatoa sadaka mfano wa dhahabu, jabali mfano wa dhahabu, hawezi kabisa kuwafikia masahaba. Na ndio i'tiqad ya Ahlus Sunna wal Jamaa, hawatukani masahaba. Anayetukana masahaba si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, anayetukana masahaba yeye ni katika ahlul kufri wan nifaq. Angalia ahlul ilmi wasema nini? Asema al-Imam al-Barbahari katika kitabu chake Sharh as-Sunna, idha ra'aita ar-rajula yat'anu ala ahadin min ashabi rasulillah fa'lam annahu sahibu hawa wa sahibu qawlin su' liqawlihi sallallahu alayhi wasallam idha dhukira ashabi fa'amsiku. Al-Imam al-Barbahari asema idha ra'aita ar-rajula, mutakapomwona mtu yat'anu ala ahadin min ashabi rasulillah, akitukana yoyote katika masahaba wa Mtume, fa'lam annahu sahibu hawa, ujue ya kwamba huyo ni katika watu wa hawa, watu ambao wakufuata matamanio ya nafsi zao, kwa sababu Mtume asema idha dhukira ashabi faamsiku, masahaba zangu mtakaposikia watajwa kwa vibaya, fungeni mdomo wenu, msiwataje kwa vibaya. Al-Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah asema ya kwamba min alamati ahli ad-dalal wa ahli an-nifaq annahum yat'anuna fi ashabi rasulillah, miongoni mwa alama za watu wapotofu na wanafiki wanawatukani kule kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi fillah, leo tabu kubwa utakuja kwa itikadi yetu za watu kuwa mashia na wako ndani ya mji kama madhhab katika madhhab ya Kiislamu, na yote ni makosa. Ikiwa mtu Mwenyezi Mungu twaiamini Qur'an haina kasoro, au wasifu masahaba, la awatukane masahaba, amtukane Abu Bakar, amtukane Umar, amtukane Bibi Aisha kwa maneno machafu, vipi huyu atakuwa katika Ahlus Sunna? Vipi atakuwa na sisi? Vipi ataswali na sisi? Vipi akifa tutamzika? Vipi tutakwenda harusini yake? Kwa sababu ya ujamaa. Na huyu ni mtu ambaye ana nifaq na ana kufru. Hakuna watu wabaya kama marafidha. Leo angalia katika sehemu za ulimwengu, nani wanaoleta balaa? Na yote ni chuki ya nani? Yao ni kuwachukia Ahlus Sunna, wao ni kuwachukia Ahlus Sunna. Na leo sisi tuwaone kwamba mashia ni watu ambao wa kawaida kabisa. Leo takriban mwezi mmoja na nusu Watu kama hawa chuki yao dhidi ya Ahlus Sunna, wao wamekwenda kukivamia moja katika kituo kikubwa miongoni mwa vituo vya Ahlus Sunna vya Ahlul Hadith Dammaj, wakavamia wakaua takriban wanafunzi 26, tena vifo vibaya vibaya kabisa. Hawa ni watu ambao leo sisi wa kuwafanya katika sisi na kuwakaribisha na kuwa sisi ambao wamevamia katika markazi yetu ya Ahlus Sunna ya Dammaj. Mwenyezi Mungu akahifadhi na awahifadhi walioko huko na kila jamii ya Islam katika Ahlus Sunna, wakamaliza wakawaua. Leo tuko nao na kesho kutwa wakifanya yale mambo yao ya kilaana ya kutoka na zepe na kupiga makonde, watu wakawa watakwenda tuwatukue kwamba ni katika sisi. Na jambo la kusikitisha ambalo watu hawa namna walivyo waovu wakapawa nafasi katika baadhi ya idhaa ambazo zanasibishwa nzetu. Juzi wampawa nafasi katika idhaa wazungumza. Sasa mimi nasema hawa ambao waliwapa idhaa wadai kwamba wao wampenda Mtume, wadai kwamba wao wapenda masahaba. Vipi wawakaribisha watu kama hawa? Vipi wawaheshimu watu kama hawa? Man sabba as-sahaba fa innahu qad sabba an-nabi, yoyote ambaye mwenye kuwatukana masahaba atakuwa yeye amemtukana Mtume. Katika i'tiqad wanazoamini masahaba wasema ikiwa mtu huyu alomtumiliza Mtume Muhammad na Mtume Muhammad huyu akamchagua Abu Bakar kama khalifa, basi hatuna haja na Mungu kama huyu wala hatuna haja na mtume kama huyu. Sasa hebu niambie, na haya ni katika itikadi zao. Je, watu kama hawa kwa na sisi wasema kwamba Imam Mahdi atakapotoka akarejea tena katika ulimwengu atakwenda mpaka katika kabri ya Bibi Aisha amfufue, ampige mboko kisawasawa. Je, hawa ni watu ambao katika sisi tuamini ya kwamba Qur'ani hii dhalika alkitabu la raiba fi. Mashia waamini ya kwamba hii Qur'ani ina kasoro, kuna baadhi ya sura zimpotoshwa. Je, hawa ni katika sisi jamaa? Hawa ni katika Ahlus Sunna? Hawa ni katika madhhabu yetu? La, dini yao mashia mbali na dini yetu Ahlus Sunna wal Jamaa ni mbali kabisa. Hivi ndivyo ilivyo. Ahbabi fillah, yataka tuamini ya kwamba ihtiramu sahaba, hubu sahaba wajibun likulli muslim. Ihtiramu sahaba, hubu sahaba wajibun likulli muslim, ni wajibu kwa kila Muislam. Wa min alamati ahli liman, na ni katika alama za watu wa iman. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba man sabba ashabi fa alayhi la'natullah. Moja katika makala na vitabu aloandika Khomeini, i'tiqadi yake iwasema ya kwamba hii Qur'an ambaye kwa ni mu'min kisawasawa si kafiri, hafai kuiamini hii Qur'ani ambayo iliyoko. Haya maneno ya nani? Ya Khomeini, ambaye yule tunamuona ya kwamba ni mtu ambaye aloleta revolution kubwa na ni mtu ambaye alikuwa mbaya zaidi katika Uislamu, na sijui Mwenyezi Mungu atamfanya nini katika maisha ya barzakh, ikiwa yeye alitoa kauli kwa mdomo wake ya kwamba yeye akija akipata nguvu Atakuja watoa masanamu wawili walioko Madina, Abu Bakar na Umar. Ikhwani fillah, huyu alikuwa ni mtu ambaye ameweka serikali ya Kiislamu. Serikali ya Kiislamu iliyojengwa Madina haikujengwa na Mtume na maswahaba. Vipi wao wajai ya kwamba wana Islamic State hali ya kwamba wao ni watu wanaotukana masahaba? Hum kadhabun alaihim ma yastahiquhu min Allah, warongo. Tabu ya kwamba leo sisi hatuufahamu Shia, wengi katika sisi hatuwafahamu mashia, na ndio kaona ya kwamba katika idhaa tuwaweka na mpaka kufika hadi ya kwamba ndugu zetu mashia, mashia si ndugu zetu jamaa, mashia hawamo katika dini zetu. Wakifa katika sisi tusende kuwazika wala tusiwaswalie. Hawa si katika sisi, dini yao mbali na dini yetu sisi ni mbali, kwa sababu itikadi zao lau wazisoma wewe huwezi kutasadaka na urongo, hawawezi kusema ya kwamba wao wazuliwa. Leo katika jarida letu ambalo twalitoa hapa nje kila siku ya Ijumaa, tunaandika makala itikadi za mashia, ushia na mashia. Tumetaja kutoka katika vitabu vya mashia takriban itikadi zisizopungua 11 na zaidi chafu kuhusu mashia. Hebu tukueni magazeti mwende mkasome na mwende mkapeleka majumbani na muwape wao mashia. Twawapa challenge mashia wakatae haya tulioandika hapa ya kwamba si yao, wakatae birri kadhabun na wanatakia, watu waovu, watu ambao tujiepushe nao jamani. Wajibuna nahwa sahaba, wajibu wetu kwa masahaba ni wajibu kwetu sisi kuwatakia radhi masahaba na kuwaombea rehma masahaba, na kila ambaye mwenye kuwatukana masahaba kwa kauli za ahlul ilmi na i'tiqadi ya Qur'an, wana nifaq na wana kufru. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. Mwisho, kabla ya kumaliza khutba, kuna wale ndugu zetu wa Kibao Kiche ambao tuliwahi kuwachangia habari ya mchango wao, wametufuata.